Tunapoendelea na kipindi cha kuhesabiwa haki kwa imani, na kwenye kipindi uliopita tuliweza kuona sehemu mbili ya Paulo kabla ya kukutana na Yesu na kabla hajakutana na Yesu Kristo. Tunaona ya kwamba kabla hajakutana na Yesu Kristo, yeye mwenyewe anasema alikuwa na bidii ya kufanyia Mungu kazi ili aweze kuhesabiwa haki. Lakini baada ya kukutana na Yesu, tunaona mambo ilibadilika. Kwa maana anasema ya kwamba yeye sasa hakujitegemea tena, ama hakutegemea bidii, hakutegemea chochote ambacho alikuwa nacho ili kuweza kuhesabiwa haki. Lakini aliweza kumtegemea Kristo, kwa maana kwa Kristo pekee ndio inapatikana haki. Sasa huenda kuna wengi wanajiuliza, ikiwa tunategemea kile ambacho Kristo ametufanyia, je, kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni nini? Kwa hivyo tutaangalia kumtegemea Mungu atujibu hilo swali. Kwa maana kuna watu wakati huu lazima wanajiuliza, wale ambao mmekuwa mkifuata vipindi hivi, mnaweza kuwa mnajiuliza, je, ikiwa basi hatufai ama tuhesabiwe haki kwa sababu ya matendo yetu, ile matendo ambayo tumetenda sisi wenyewe tukitarajia kwamba Mungu atatulipa ama atatuhesabia haki, basi kazi yetu ni gani? Sasa swali hiyo ama swali hilo liliulizwa pia na Wayahudi wakati Kristo alipokuwa akifundisha Injili, wakati alipokuwa akifundisha hii kipindi ama akifundisha topic hii ya kuhesabiwa haki kwa imani. Tutafungua kwenye kitabu cha Yohana, 6:20, kuanzia 28, kuanzia 28. Sasa hawa ni Wayahudi wanamuuliza Yesu maswali. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Hao baada ya kufundishwa Injili, sasa ikawa wanataka kujua ile kazi wako nayo ama wamepewa ili wafanye kazi za Mungu, ili watimize kusudi la Mungu. Sasa tusikie jibu la Yesu Kristo, na hiyo ndio jibu ambayo sisi pia tunajibiwa hata leo. Kwa mtu yeyote ambaye anajiuliza swali kama hiyo, leo sikia jibu kutoka kwa Yesu Kristo. Kwenye mstari wa 29 inasema, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Sikiza vizuri jibu la Kristo, kwa sababu kuna wengi pia ambao hawashiki hilo jibu vizuri, na wanapokosa kushika jibu hilo vizuri, unapata wakiwa wanaendelea na kazi zile wakisema ya kwamba kuna kazi ambayo Yesu amenipea. Sasa sikiza vizuri, kwa sababu jibu hilo ndio kuna msingi ya kujua jinsi Mungu anatimiza mapenzi yake ndani ya wale ambao wanaamini. Kwa hivyo sikiza vizuri hilo jibu kutoka kwenye mstari wa 29 inasema, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muamini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hivyo Wayahudi waliuliza ile kazi wanaweza fanya, na badala Yesu ajibu moja kwa moja kwamba kazi yenu ndio hii, yeye alijibu ya kwamba kazi ya Mungu ndio hii. Kwa hivyo ile kazi iko ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mtu.
Na hapa ile kazi Mungu anafanya, anasema ni muamini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hivyo ili kwamba sisi hata kumwamini Yesu ni kazi ya Mungu ndani ya mtu, sio kazi yetu. Kwenye kitabu cha Wafilipi 2, kwenye kitabu cha Wafilipi 2 tutasoma mstari wa 13. Wafilipi 2 mstari ni wa 13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake njema. Kwa hivyo hii inajibu ama inaelezea zaidi ile swali ambaye ama ile jibu ambayo Yesu Kristo alipeana kwa Wayahudi, ya kwamba kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa hivyo kama kuna kazi njema inatakikana ifanyike, kazi yoyote ambaye ni kusudi la Mungu, kazi njema, kwa sababu kuna kazi ya Mungu na kuna kazi ya binadamu. Kazi ya Mungu inafanywa na Mungu mwenyewe. Kazi ya binadamu inafanywa na mwanadamu mwenyewe. Hata kama mwanadamu huyo atasema kazi ile anayefanya ni kazi ya Mungu, hiyo kazi ni yeye anayefanya, kwa hivyo ni kazi yake. Hiyo sio kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu inafanywa na Mungu mwenyewe, haifanywi na mtu, kwa sababu hakuna mtu anawezana kufanya kazi za Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayefanya kazi zake. Kwa hivyo wale ambao wanamwamini Mungu, wale ambao wanamwamini Kristo, Yesu anaanza kazi njema ndani yao. Kwenye hiyo kitabu hiyo tu cha